Mtazamaji, naarifiwa kwamba waziri wa afya hivi sasa anatoa kauli yake kuhusiana na mpango wa SHA ambao unatazamiwa kuanza rasmi hapo kesho. Anazungumza katika kamati ya bunge kuhusiana na masuala ya afya. Nafikiri kuna malumbano kidogo, maswali zaidi kutoka kwa baadhi ya wabunge kuhusiana na mfumo huu wa kutoa huduma za matibabu kupitia SHA kutoka kwa NHIF. Tuweze kusikiza kauli kidogo alafu tuelekee kwenye mazungumzo yetu hapa kwenye ukumbi.
Health. And so, if need be, the ministry will have to deploy all those staff to the social health.
According to the SCAC instrument and the PSC instrument, what is the staff establishment for SHA and what is the current staff establishment for NHIF?
So, yes.
Thank you. Let me respond on that supplementary question. The Public Service Commission approved an interim staff establishment of SHA 485. The current, and that's interim, because that's they gave us temporary, pending finalization of all the operations and see whether they need additional staff that will be granted. The current staff of NHIF is 1,743. That is the current staff of NHIF. But that should not worry the members here, and that should not worry the NHIF staff, because we have within the clauses within the Act the clarity on how they are going to be handled. So this is just the interim for the time being, and as we understand the process of SHA, we'll keep on either updating or requesting for additional staff based on this structure and establishment. This being as a new organization, normally we have the ministry plays a critical role in ensuring that we handle the issues of transition where the staff will not lose employment because they have the parent ministry where they will fall back to if they will not be taken to the new agency. So in terms of staff establishment, and I'm very happy that all of us recall very well that Honorable Nyikal remembers also very well, that it is an emotive issue, and we agreed and we made sure that we make provisions within the Act itself. If we didn't have those provisions within the Act, right now we will be in a big, big dilemma. But we are comfortable, the provisions are there within the Act itself, and the ministry knows how to transition the staff accordingly.
Mr. Chairman,
Just a little on the same one, there was an issue which was raised by Honorable Mathenge about outsourcing of claims management.
I think I'm the one who raised that.
I wanted, yes, it was Sunkuli, yes.
Oh, Honorable Sunkuli. Okay.
But no, I was going to ask the same question, but the State Council has referred to the second schedule, which actually begs the question, because in the second schedule, this number 5, the staff, a staff of the fund not appointed by the authority may exercise his or her options either to retire from the public service or be redeployed within the public service.
Maybe Sunkuli can ask a supplementary question.
Now that these things are starting tomorrow, have there been any plans by the ministry to locate the destination of this staff?
Okay. Yes, you can answer that, and also claims management.
Thank you, Honorable Chair, and
And also the claims.
thank you. I'll proceed. Yeah.
Okay.
Thank you, Chair. As you remember, we are on the rollout and also on the transition, both the staff and transition from NHIF to SHA. All this is being planned. I want to inform this committee, Chair, that as mentioned by the State Council, as per the advice of the Attorney General, we are following that very critically. Right now, other than the acting CEO and the acting Corporation Secretary, the rest of the staff are still being handled as per the transition clauses. None has been moved. And as we informed you that this process has just begun with the approval of the HR instruments. The board could not do anything and until Those HR instruments were approved because it's only on the basis of that we can now say these are the number of directors that we need, the number of officers in different sections that we need, all that will happen. Let me come to the issue of claims. I want to inform the committee that the Act provided for a provision to outsource may, and I think we agreed that it was may, subject to the load of work and seeing what challenges they will face. But as of now, we have not outsourced. It is still within the Social Health Authority, and that is the claim that has been inbuilt within the digital system, the ERP that you're talking about. So for now, it will be handled by Social Health Authority. Let me proceed then, Chair, if your permission, to...
Vice Chair wanted some clarification.
Okay.
Na mazungumzo yanayoendelea kati ya kamati ya bunge kuhusiana na masuala ya afya na wizara ikiwa inaongozwa na waziri kuweza kuzungumzia masuala ya mfumo mpya wa utoaji huduma za matibabu kupitia SHA kutoka kwa NHIF. Waziri akiwa ametoa hakikisho kwa wafanyikazi wa NHIF kuwa hawatafutwa kazi katika mpango mpya wa SHA ambao unaanza kutekelezwa rasmi kuanzia hapo kesho. Tumefikia kipindi chetu sehemu ya Lala Salama. Nataka niwape wenzangu kauli zao za mwisho mwisho tu, nikianza na Bwana Miano. Kitu gani ambacho kiweze kutekelezwa, na nafikiri tuna dakika kama 7 hivi tuzigawanye mbili mbili. Kitu gani ambacho unahisi kwamba serikali haijaweza kutekeleza katika masuala ya uuzaji bidhaa nje ambayo ni sharti iweze kutekeleza kuwe na mafanikio na mapato zaidi?
Naam, asanti. Nimesema mwanzo, Kenya is not shortage of policies. Policies ziko za kutosha. Pia mwenzangu amesema kuna hewa safi, kuna yani mandhari yetu ya kufanya kazi yapo mazuri, hatuanzi from zero.
Yanapendeza.
Kwa hivyo kitu serikali inafaa kufanya ni ile optimization of already and leveraging on already what we have, good climate, haya mambo yote.
Naam. Na nikukumbushe, maanake najua ulikuwa unataka kuzungumzia ushindani pia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki
Naam. Exactly. Kwa sababu ukiangalia kama ile custom duty, serikali already nchi zingine especially East Africa, kabla hata twende Africa, kuna ile tunaita East Africa Community External Tariff, ile EACC, ile ambaye lazima hiyo ikue ndio nchi ziweze kukua na ushindani ambaye umedhibitiwa. Sasa unaangalia unaona nchi zingine hao labda wakishatosha tu huo ushuru wanatosheka na huo, lakini sasa Kenya unapata tunaongeza multiple levies. After ile sasa East Africa tunaendelea kuongeza multiple levies, kwa hivyo tuna stifle how our farmers continue to produce ama wafanyi biashara.
ama wafanyi biashara.
Kwa hivyo unapata sasa zile nchi za East Africa zinatake ile advantage kama vile tumesema. Unapata tunaleta vitu kama vitunguu. Kwa kweli hapa Nyeri Kiawara kumejaa vitunguu, unapata tunaleta mayai yamejaa hapa Gachie Market hapo hapo. Yani unapata tunafaa tuangalie sana kusisitiza, mimi nasema yale mambo ambayo tunaweza fanya nchini, hatuhitaji kwenda kununua mayai, hatuhitaji kununua vitunguu. Tunafaa tusaidie mkulima hapa nchini kwa sana, sababu agriculture is one of the resources that we can export.
Inashangaza kwamba miaka nenda miaka rudi mpaka leo tunaagizia mahindi wakati fulani.
Hata ngano, hata ngano. Yaani unaangalia unapata na mahindi yanaendelea kuharibika kwa mashamba. Basi kama tungekuwa tunazingatia haya mambo ya mkulima kwa sana, ungepata tungesaidia nchi hii kwa njia kubwa sana.
Asante.
Yale ambaye hatuna, point yangu ya mwisho ni yale ambaye hatuwezi kuza hapa nchini, kama mafuta hatuna, tukubali hatuna. Kuna yale mambo mingi sana hatuna. Yale tunaweza fanya hapa nchini, tuzingatie hiyo. Tuache already kujivunja mguu sisi wenyewe hata kabla tuende kwa ushindani wa East Africa na Africa. Angalia kama vile nimesema Africa Free Trade Area, tunaangalia vile bara la Afrika lenyewe litatoa trade barriers amongst nchi kwa nchi.
African countries.
Lakini sasa unaangalia sisi wenyewe tuna vita vya ndani kwa ndani vinahusu ushuru.
Ndani. Naam.
Basi hata tutawezaje kwenda kutoa baria zingine ama kwenda huko nje kama already tumejifunga minyororo ya kutopeleka nje?
Asante.
Naam.
Shukran. Bwana Wanjohi, kwa dakika chache tu kukamilisha tu.
Kwanza ningetaka unipatie nafasi kidogo niseme nataka kutoa shukrani kwa serikali, hasa kwa hiyo task force ambaye tuliiunda, sababu hiyo task force haikugusa parachichi peke yake. Hiyo task force imeunda A variety of zile vitu tunatoa ni mzuri, lakini unajua kuna problem moja, Bwana Nimrod. Mnatengeneza, mnaenda kwa task force, mnatengeneza kila kitu, lakini ile document inachukuliwa inawekwa chini ya meza. Sasa inakuwa ile kazi yote mshaifanya inakuwa kazi ya bure.
Sasa itekelezwi yote mmefanya. Naam. Alafu inakuja inatolewa tena kama ahadi wakati wa kampeni.
Yes. Sasa unajua hiyo ndio tunaogopa, na ni wakati nikirudi huko huko kwa watu wangu wananiuliza, sasa chairman, tulikupatia kazi na kazi umefanya, tumefika wapi? Implementation ile tulikubaliana tumefika wapi? Na ile kitu ningelitaka kusema ni ya kwamba, na ni ukweli, nchi zingine zinatuangalia vile tunaenda. There is a lot of competition, na serikali isipokuwa mwangalifu tunaweza tukaenda tukaanguka. Lakini ningetaka uniruhusu Bwana Nimrod nitoe shukrani zangu kwa memba wangu the aggregators ambaye tumekuwa tukisimama na wakulima. Kuna kama sasa hiyo kikundi yangu ya Avocado Aggregators Association of Kenya. Hata ningetaka kuambia nimetoa shukrani kwa wao, nimewatolea kwa wamesimama na serikali, wamesimama na wakulima, na Mungu awabariki.
Naam. Asante. Wacha nisikize kauli za mwisho kutoka kwa Bwana Maina.
Asante sana.
Naam, Nimrod, wanafunzi ambao wanatoka vyuo vikuu vya humu nchini ni wanafunzi zaidi ya 10,000 kila mwaka. Ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba imeweka miundo misingi ambapo hao wanafunzi wasiangalie tu kuajiriwa, bali pia waangalie kujiajiri. Pia serikali za ugatuzi na serikali kuu zifanye kazi pamoja kuhakikisha kwamba zile viwanda ambavyo zimeisha zaidi, ambazo zimefanya kama zimeisha ziweze kuinuliwa na kufufuliwa kwa undani. Pia ni vizuri serikali iendelee kushikilia mkono wafanyikazi kazi ama wale wanafanya biashara za clearing and forwarding. Sisi tuna wajibu mkubwa zaidi wa kuwahamasisha wananchi na kuwasaidia kutuma bidhaa ng'ambo. Kwa mfano tu nipatie mfano wa kampuni yangu ya Youngline Clearing and Forwarding. Sisi hupeana mawaidha bure bilashi kwa wale ambao wanatuma bidhaa ng'ambo. Pia sisi pia huweza kuongea na ndege ili wakulima wanaotuma bidhaa ng'ambo ama mtu yote anayetuma bidhaa ng'ambo kule apate faida zaidi na asiwe na kwamba amefinyika katika ile rates per kilograms. Tumekuwa tukifanya hivyo miaka mingi na wengi wanapata katika tovuti yetu www.younglinekenya.com. Tumesaidia wengi zaidi na tuko tayari kuzidi kuwasaidia, manake lugha ya sasa ni export, export, export ili taifa liweze kusimama.
Bila shaka. Ili taifa lipate faida. Asante sana. Wale wakusikia napenda wamesikia.
Ningesema hivi kutoka tu kwa nusu dakika, serikali inapofanya hii finance bills ama ile mswada wa fedha, basi tufanye ikuwe aligned kwa national tax policy kama miaka 5 ama miaka 10.
Nimeambiwa alifunge. Naam.
Tunaweza tengeneza kidogo miaka 5, miaka 10, ile tunaita short term, medium term na long term, ili kukuwe na kitu inaitwa predictability na watu wakue kwa wafanyabiashara, na taxes ikuwe ni ya kuspur growth na kutengeneza miundombinu misingi, si biashara hasa.
Bila shaka. Asante. Asante. Kwa wafanyi biashara kutoka nje. Asante sana Bwana Miano, mtaalamu masuala ya ushuru, Bwana Wanjohi, mwenyekiti AAK, muungano ambao umewaleta pamoja wakulima wa parachichi, na vile vile Bwana Maina ambaye ni mkurugenzi Young Line Clearing. Tunasema asante kwa kusaidia kuendesha mada yetu ya leo. Bila shaka tutakuwa tunapigia darubini biashara inavyokwenda hapa nchini na ughaibuni. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, tutakaporejea taarifa zetu za saa 7 mchana. Usiondoke hapo ulipo.